Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuona kuna clip yako pia umepost, umeweka nyimbo ya Mbosso.
Mimi shabiki yake.
Okay.
Nampenda.
Unazungumziaje kwanza kuwepo leo kwenye room number 3?
Nimefurahi na tegemea kuona vitu vizuri. Yeah. Roja, siwezi kuongea.
Pia neno kidogo kuhusiana na mtu wako Mbosso.
Nimefurahi tu kuwa hapa na imani kuna vitu vizuri ndani.
Okay. Kuna clip yako imetembea sana mitandaoni kuonyesha kama unatoboa ulimi, watu wakaanza kuattack na nini. Nasema oh, imekuwaje tena ZAYLISA tena mambo ya ulimi tena anatoboa ulimi.
Urembo kama urembo mwingine.
Hauoni kama inakuchukulia labda image mbaya?
No. Watu wametoboa sehemu ambazo Roja, siwezi kuongea.
Sehemu ambazo ni
Amna, ni urembo tu.
Okay. Sawa. Imeathiri kwa kiasi gani? Labda pengine tumeona rafiki yenu Sophie alizungumza kwenye moja kati ya interviews maneno ambayo sio mazuri, then akaja kuomba msamaha. Huwa inakudisappoint ama zinadisappoint vipi nyie watu maarufu kuzungumza vitu kama hivyo afu mwisho wa siku unajutia?
Sio kitu kizuri, na ndio maana amekuja kuomba msamaha, amekosea na sisi tunamwombea msamaha pia. Watu wamsamehe, ameteleza
Ulichukuliaje wewe baada ya kuona ile clip ya Sophie akizungumza vile?
vibaya. Tumeongea naye,
Ulimpigia simu?
nimempigia,
Alisemaje?
hayuko sawa.
Hayuko sawa sawa.
Yeah.
Lakini yeye amesema kwamba alikuwa amelewa.
Of course alikuwa amelewa.
Ulishafanya kitu kama hicho kajutia na wewe kwa upande wako?
Kuongea vile? Hapana.
Ilikuwaje kambini wakati ishatoka ile clip na hajaomba samahani?
Hatuko kambini. Hatuko kambini. Ameomba msamaha kwenye group la kazi. Roda, siwezi kuongea.
Ano, swali langu la mwisho Zai, juzi kati mlionekana mko Mwanza na timu Jua Kali na ikaonekana clip fulani ambayo baadhi ya ndugu zako wa Jua Kali wakiimba kuhusiana na issue ya Dulla Makabila.
Mmemsamehe?
Wakasema Dulla Makabila amekufundisha na nini, watu wakaanza kuhisi labda pengine labda Zai na Dulla Makabila wamerudiana, wako kwenye mahusiano.
Hapana. Hatujarudiana.
Wai walikuwa naimba vile.
Tuko tuna enjoy tu. Yes, ni kawaida.
Wewe unavyoona Dulla, like mnaweza mkarudiana? Mnazungumza na Dulla
Hatuwezi kurudiana.
kwa sababu gani?
Hatuwezi. Mimi siwezi. Hatuwezi.
Kwa nini unahisi hawezi?
Mimi siwezagi, yani tukiachana tumeachana.
Lakini sasa hivi unaonekana kama una enjoy sana maisha na kuona mara nyingi kuna snap yako unaenda South zima wapi, na sasa hivi ni kwamba una enjoy sana maisha kuliko zamani.
Kawaida, alhamdulillah, nashukuru.
Kuwa single raha.
Nilikwambia niko single.
Kwa hiyo nyuma ya Zai kuna mtu.
Kwa hiyo kumbe kwenye mahusiano. Ulizungumza juzi kati kwamba wewe uko single na haupo kwenye mahusiano kwenye press ya ulizungumza mwandishi,
Wapi? Siwezi kuongelea mahusiano, lakini pia siwezi kusema kama niko single au siko single.
lakini uko kwenye mahusiano sasa hivi.
No comment.
Sasa hizo no comment mbona unazipendaga ZAYLISA jamani?
Sitaki kuongelea mahusiano yangu.
Unapenda kusikia ujue, mashabiki zako wanapenda kujua pia.
Siwezi kuongelea.
Hautaki kuzungumzia mahusiano yako?
Yaani siwezi kuongelea hizo issue.
Ni comment gani ambayo umekutana nayo baada ya kutoboa ulimi?
Sisomi
Somi. Na baada ya kutoboa ulimi nini kinakuja kufuata kutobolewa?
Maisha.
Maisha. Sasa.